Karibu tuambie.
Nuru kwa Mungu ina Bwana Yesu asifiwe.
ya Yesu wezekana. Amen.
Namshukuru Mungu kuniwezesha mpaka siku ya leo nimekuwa mzima. Tangu hatukuonana hapa nilikutana na mambo makubwa sana. Yaani tu kuyasimulia sitaweza, maanake ni mengi yanaweza akachukua muda mrefu sana. Ghafla ilitokea nilikuwa na uvimbe, yani nilivimba sehemu hizi nikawa kama paka yani. Nilivimba sana. Sasa nikienda hospitali kupima, vipimo havionyeshi. Kila nikienda kupima vipimo havionyeshi. Baadaye daktari akasema, Esther, tunahisi inawezekana ukawa una TB. Lakini unakohoa? Akasema sikohoi, sina tatizo. Akasema basi inawezekana una TB, kwa hiyo tukupe dawa utumie hizi dawa miezi 6. Sasa akasema natumia dawa, sijapima, ugonjwa hujaonekana, dawa gani hizi? Lakini sasa kuja huku, yani kuja hapa. Ufahamu si ulifungwa, si ilikuwa nini yani. Naona aibu. Jinsi nilivyovimba watu watanionaje hivi nimevimba nisieleweki, yani uso wangu haueleweki. Sasa nikawa nasikiliza tu jioni kwenye vipindi vyako.
Ndio.
Juzi ile ukawa unaomba uvimbe toka, uvimbe toka. Yaani sehemu ilikuwa imevimba, nikitembea saa nyingine najifunika hata kitambaa kwa nyumbani natembea tu kwa sababu si wa nyumbani wananifahamu.
Ndio.
Lakini mtumishi, namshukuru Mungu, yale maombi yako ya usiku yale yalinisaidia sana.
Ndio.
Nikaona hapa kuna sehemu inawasha kama kuna vitu vinatembea vinatembea vinatembea, najikuna yani najikuna.
Wakati nafanya maombi.
Wakati unafanya maombi.
Ndiyo.
Najikuna sana, ni kama kuna vitu vinatembea hapa, vinatembea, baadaye ile hali ikaondoka.
Mpaka sasa uko vizuri.
Mpaka sasa hivi yani.
Pigie Bwana Yesu makofi. Imeweza.